Dakika moja nakupigia. Hold on, dakika moja. Halo. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Ningeomba nikupe huduma. Ehe. Wasema waitwa nani? Ah, Ken. Wapiga simu kutoka wapi? Donholm. Unasema unapiga ripoti kuhusu wasanii waliopigana. Ehe. Wanaitwa kina nani? Burukenge, Brooklyn. Buruklyn Boyz na nani wengine? Toxic Lyrikali, Pirika Lyrikali. Toxic Lyrikali fanya nini? Waliumizana sana. Sawa, mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi nitawapatanisha, na kama wanapigana wapigane kwa mistari. Sasa ndugu. Sawa, wacha nitafuatilia hilo niwapatanishe. Kama wanashindana mimi nitawapatia stage pale Tao. Ni set up stage. Umesema Brooklyn au Buruklyn Boyz na Toxic Lyrikali wakuje pale wakiwa wamejiami na mistari washindane. Mashabiki tutaamua nani ndio mshindi. Kutoka hapo kama wako na beef, ikuwe ni beef ya mistari. Na unajua hii kitu imenifurahisha sana. Hizi beef tulikuwa tunaziona pale USA, pale East Coast na West Coast, kina Eminem, kina P Diddy. P Diddy ya huyo P Diddy huyo, P Diddy. Unajua P Diddy maneno yake sitaki kumention kwa sababu mliona. Na kina Kanye West, kina Tupac, au wote hawa. Sasa tunataka tuamshe mziki kama hiyo Kenya, kama ni kweli hiyo ndio huduma, kwa sababu kama serikali kuu ya gatuzi la Nairobi huwa tunapeana platform ya kusupport talent. So waambie wasipigane, vijana wasipigane physically, wapigane na mistari. Sasa sawa, asante kwa kutupigia. Na unitumie namba zao ya Brooklyn na Toxically ndio niwapigie. Sasa wasema unaitwa Buruklyn Boyz. Unauliza kama Toxic Lyric amenipigia simu. Bado hajapiga simu. Bado hajapiga simu. Na hata kuna mtu amepiga ripoti mlipigana sana, na mimi nataka sasa mkuje mpigane na mistari. Sasa. Na kama uko na namba ya Toxic Lyric nitumie. So nimeona hiyo beef kwenye mneti na wamesema imekuwa serious. Pigia Geoffrey Mosiria. Sijui ni kwa nini. Kwa sababu niliona Toxic Lyrikali aliwaita wao ni takataka ile nafagianga nikiwa katika mazingira ile wakati. Ni kama aliwaita wao ni matakataka kwa mistari yani. Yani hiyo ni ile usanii. Na wao wakamwambia kwamba imekuwa serious, yeye ni mnyonge, atafute Geoffrey Mosiria aweze kumsaidia kwa sababu mimi nasaidia wanyonge. Sasa nimesema hivi, baada ya Mbavu Destroyer na Majembe kumenyana, nita reach out, ni set hiyo battle yao. Tutaiweka hata openly watu wakuje, ama nimeona president na governor wanaweza wekelea. Waekelee mita kama mbili mbili ama mita 4, mwenye atashinda apate ya kwenda kujilea nayo, na mwenye atakuwa namba 2 pia apate kitu. Na mimi nita coordinate hii kitu. Mimi kama katibu mkuu nitawawekea stage pale archives, wakuje wa battle, na wale ambao wanataka kwa zawadi sasa mjitokeze. Hii itakuwa moto baada ya Majembe na Mbavu Destroyer ku destroy each other na kulimana. Sasa tukuje kwa support talent. Kama gatuzi la Nairobi sisi tuna support talent za usanii, washindane na mistari. Na unajua hii is the way to go. Wasanii waamke, waache kuimba ni kama mnalia bana. Wasanii acha kuimba kama ni kama mnalia. Sasa muimbe music ya mke. Na vijana msipigane. Waache hiyo ikuwe ni ya mwisho mlipigana pale Donholm, nimewasamee. Lakini sijawasamea mpaka mkuje pale mshindane, sijui nani ndio mkali. Huyo mwenye mkali tumsamee, huyo mwenye si mkali tumchape viboko mbili tatu, tumwambie ndio akuwe mkali kwa mistari, si mkali wa kupigana na physically mnaumizana bure. Mnataka mpigane kama Tupac mpotee. Tumemaliza na nitafuatilia hili jambo. Wasanii mjitume.